Leta hapa na udongo wake, hakuna kusafisha, hakuna swala la usafi.
Moja ya kitu ambao maengineer wana
Are you serious? Na hii mali, fedha ya wananchi, fedha wa Tanzania hii nyie mnaiacha tumewapa dhamana hapa, alafu mnahangaika nalo hili. Yaani mmeliacha hili hata kusafisha. Kama liliingia matope, kwa nini siku ile usipeleka watu wakasafisha matope? Mmeacha na matope yake mpaka leo. Alafu unaniambia gearbox tu ndio imeharibika na unaleta gearbox. Hivyo mkileta gearbox itafanya kazi hili? Ili bati mmetoa wapi? Hebu twende huko kwenye mabasi ya
aidha ni gearbox au ni engine.
Wewe umeniambia matatizo ya magari haya ni gearbox.
Na engine
Na umeagiza gearbox na kuuliza hili ni gearbox, na kwamba ukiweka hapa gearbox ndio litafanya kazi.
bado kuna
Mmeshindwa kusimamia shirika hili. Shirika mnaliua hili. Shirika hili halina mabasi tena kwa sababu mabasi yote yanaharibika, hamnunui mabasi. Fedha mnazopata ni kidogo kwa sababu mfumo mmeuacha. Kila mmoja anaingia na tiketi yake. Wauza tiketi wenu wanakuja na tiketi zao, kwa sababu pale mauzo hamtumii mtambo ule kuwauzia watu tiketi. Mnakuja na maboksi mnamkabidhi mtu. Maboksi mengine mnakuja nayo nyewe ya kwenu, mengine ni ya yule. Alafu unasema akifika saa hizi nyingine tumesha print kuanzia asubuhi. Abiria anaingia saa 7, unampaje tiketi iliyonunua saa 2? Hamwezi kusimamia haya. Huwezi. Hili shirika ni kwa interest ya nchi. Huu ni mradi wa kimkakati. Leo tunajenga line ya Mbagala kule, mtapeleka mabasi gani? Tunaanza mradi mwingine mpaka Gongo la Mboto, mnapeleka mabasi gani? Tunapeleka mabasi Tegeta, tunapeleka mabasi gani? Kama nyie ndio mko leo miaka 5 hamjanunua magari, magari yanakufa na mnayaacha hivi, matairi yanang'olewa, viti havieleweki, vyombo chungu nzima vinatoweka. Mnataka kuniambia kitu gani? Hamwezi kuendesha. Hata wewe huwezi. Unateuliwa na waziri wa nchi. Waziri wa nchi, hiyo ofisi na rais. Rais ndio mamlaka na wewe. Huwezi kuendesha hili shirika tena. Tumekuacha hapa miaka 5. Liko katika hali hiyo. Tunajenga magari, tunataka kumaliza mabasi yako. Tumeona hata pia ununuzi wa tiketi. Tulisema tuuze kielektroniki. Tumeleta mitambo pale, mmetengeneza migogoro. Kumbe mtaka turudi tena kwenye manyi. Tukawaambia tumia posi. Nazo pia hazitumiki vizuri. Yaani mteja anakuta kuna lundo la tiketi pembeni, ananunua hizi. Mteja anakuja saa 7 kununua tiketi, tiketi imeburuzwa saa 2 asubuhi. Kwani alisafiri saa 2 asubuhi huyo?
Hapana mheshimiwa.
Yule muuzaji anakuja na tiketi zake kwenye furushi mfukoni. Ile sana piga tu ana duplicate moja, photocopy. Ziko colored. Anakuja analeta pale, anauza zile mpaka atakapoona zinatosha hela yake mfukoni, anaanza kuuza serikali. Hatuwezi kukubali hayo. Na watendaji wapo, wanaona, hawachukui hatua. Leo nimewauliza toka mkurugenzi mkuu ameingia DART ana miaka 5, amenunua mabasi mangapi? Hakuna hata moja. Na anasema hana fedha. Kwani hao abiria wasafiri? Si kila siku wanapigania kule Kimara kuingia kwenye mabasi na wote wanalipa. Unasemaje hakuna fedha kununua basi? Kiwanda kipo, tulipochukua mabasi awali wanajua vipimo vyetu, sema nataka mabasi marefu 4, mafupi 5, yanaingia. Toka 2017 tumeanza kutekeleza. Hakuna basi limeingia, yanapungua kutoka 140 leo tuna 85 barabarani. Abiria wanaingia mpaka madirishani. Hawana uhakika kule feri kama wataondoka, hawana uhakika kule mwanzo kama wanaondoka, mpaka pale wapi Moroko. Watendaji wapo tu, wamekaa tu ofisini wanapigwa AC. Wananchi wanaumia huko. Hatuna sababu ya kumbakiza mtu mahali kama hafanyi kazi. Ndio kwa sababu mkurugenzi mkuu yeye yuko ofisi ya nchi, ofisi ya rais. Huyo anamwachia mheshimiwa rais. Sasa ndio mamlaka yake. Lakini mkurugenzi wa fedha huyo leo leo tu kae pembeni mkurugenzi wa fedha. Nitamwagiza waziri kuja kuchagua mkurugenzi mwingine wa fedha. Ameshindwa kumsaidia kumshauri mkurugenzi mkuu namna ya kwenda kichumi. Ameleta mfumo wa kielektroniki, hakuna ukaguzi. Tena inawezekana yeye mwenyewe ndio anashiriki kusukuma pale, alafu anakabidhi maboksi ya tiketi yaende vituoni. Huo utaratibu wa wapi? Akija na tiketi kutoka nyumbani kwake alafu anakabidhi watu wakauze, na akatengeneza utaratibu na wewe muuzaji kwa washirika. Fedha ambayo mnasema mmeshindwa kununua mabasi ndio hiyo inachukuliwa na wauzaji huko majumbani. Serikali imeshindwa kupata mapato. Hatuwezi kuvumilia utaratibu huu. Mara mwisho mmetangaza mnada lini?
Hata sasa hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mnada ambao unaendelea, watu wanaendelea kubidi.
Kwa hiyo ni eneo ambalo kwetu
Hilo zoezi mlifanye mara kwa mara. Nataka tusafishe ili tupate mizigo mingi.
sawa, tumelichukua.
Na kule mizigo inakaa sana bandarini. Kazi yenu forodha, tuitoe haraka.
Ndio.
Jana nimeona kwenye taarifa habari wanaonyesha kwamba kuna mizigo mingi, wenye mizigo wanalalamika inacheleweshwa process. Sasa mbadilike nyie watu wa forodha. Hakikisheni mizigo ya wateja wetu inatoka mara moja, iliyoshindikana inauzwa, yadi yetu ibaki wazi, tuingize mizigo, tupate mizigo mipya. Hapa kuna hilo basi hilo smart mpaka limeoza hapa, mbona mjauza? Halinunuliki. Itakuwa mlichelewa kulitangaza. Kwa magari haya yakifika mahali yakiharibika, hainakuwa yauziki, na tutabaki hapa na vitu vilivyochakaa, alafu yadi yetu inakuwa ni chakavu.
Sahihi Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kumbe hapa nataka mzigo mpya unaingia, kesho unatoka, unaingia, unatoka.